Unajua kuna wakati mtu mkubwa unaweza ukafika mahali ukashindwa kunena, lakini mwamba analo la kusema. Mwamba hakosi la kusema. Huyo mtu anaitwa Mashavu nani? Simjui mimi huyo mtu. Unajua Watanzania ndio hii kitu nilisema. Vitu vya kijinga kama hivi huwa wanapenda sana kuvi-entertain. Ninyi mnanijua mimi tangu nimeanza kufanya sanaa. Wengine mlikuwa kwenu Sengerema, wengine wapi, mdogo wangu ulikuwa kijijini, unaniona mimi kwenye video miaka yote, umekuja mjini mpaka umetoboa. Uliwahi kuniona mimi najihusisha na hivyo vitu? Mimi hivyo sio vitu vyangu, hiyo sio njia yangu. Kwa hiyo huyo nani anaitwa Mashavu sijui nani, mimi simjui.
Ile video inayokuonyesha ukiwa kitandani na yeye Mashalove ni wewe au sio wewe?
Binti Kigoma, wewe mimi unanijua siku nyingi sana. Ukimwangalia yule ni mimi.
Ni wewe.
Kaangalia tena ile video. Mnajua sasa hivi ndugu zangu, teknolojia imekuwa kubwa sana.
Wewe ni
Teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama kuna watu wanategea tegea kunivizia, hawatanipata. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui, nimemuona kama mlivyomuona, na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Sasa hawa watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea, wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu utaomba ardhi ipasuke. Kwa hiyo simjui huyo binti, nimeona anachokifanya. Kwanza hata ningemjua kwa sababu nimemuona. She is not my type. Mimi siwezi kuwa na watu wa namna ile. Wengi mnafahamu. Kwa hiyo niwaombe sana. Siko na huyo binti. Simfahamu. Nimeona picha yangu imepostiwa ikitukanwa na yeye. Wanasheria wanaendelea kufanyia kazi jambo hilo, na mimi nimeiachia sheria kwa sababu ni jambo la kisheria. Kwa sasa tujikite hapa. Hili ndio jambo muhimu ndugu zangu. Kuna watoto wamekufa huko Mbeya, wameruka mtaro, wamefariki. Fikiria kama angekuwa ni mdogo wako amekufa. Hivi kuna jambo jema kama hili? Kweli kuna jambo jema kama hili?
So Jimmy, kimekuathiri
Yule sio mimi, niseme imeniathiri kwamba kuniathiri lazima iniathiri kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Wanaposoma kwenye mitandao Baba Ronaldo anatukanwa, wanaona kabisa ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wa familia. Lakini wanasheria wanafanyia kazi jambo hili. Lakini niendelee kusema, yule mnayesema mmemuona pale, si mmeona mgongo sio kitu gani? Ule ni mgongo wa bouncer, sio mimi. Yule sio mimi.
Okay, sawa. Nataka tufahamu kidogo kwa sababu naye pia ni mwigizaji.
Nani?
Mashalove ni mwigizaji pia. Nataka nifahamu kama chama sasa mmediscuss vipi? Wewe pia mwigizaji, naye pia ni mwigizaji. Msimamo wa chama uko vipi kuonekana nyinyi kama nyinyi mnachafuana?
Sisi
Sababu nafasi yenu ndio inaonekana.
waigizaji wetu mwenyekiti anajua vizuri, ni wote tunawatambua na wamejirejista kupitia wilaya zetu na mikoa.
Kwa hiyo atambuliki chama.
Kwa hiyo sisi kwenye chama chetu cha waigizaji sio mwanachama wetu.
Tambui Mashalove.
Sio mwanachama wetu. Na hii tutumie wasaa huu kuambia waigizaji ambao anatoka tu kwao anaenda kuigiza. Jiungeni kwenye vyama vya waigizaji. Tuko kwenye mikoa 22 sasa mwenyekiti. Kuanzia ngazi ya wilaya. Kuna wakati atakuja kufa mtu hatutakwenda msibani, mtasema tuna roho mbaya. Hata kwenye jumuiya kanisani Roman. Husali jumuiya watu hawakuziki. Ni vizuri wasanii wajiunge huko. Tunaposema huyu si mtu hatumtambui, hebu mtuelewe. Tuna vyama, tuna mwenyekiti wa wilaya na kamati yake, tuna wenye viti wa mikoa. Sisi tuko taifa. Waigizaji wetu tunawajua kutokea hapo. Sasa hii mambo ya mtu tu ameshindwa maisha anasema mimi nataka naigiza mwigizaji, haiko hivyo. Waigizaji wetu tunawajua na wakimess up, mwenyekiti ameunda kamati mbalimbali zinazoshughulikia wahalifu. Maana mhalifu sio mwizi tu, wako wahalifu hata kwa tabia zao mbaya. Utawaona waigizaji wetu ambao sisi tumewasajili, huwezi kuta wanafanya mambo ya ovyo mwenyekiti, kwa sababu wanajua nikifanya hiki nitakutana na hiki. Itoshe tu kusema ndugu zangu, asanteni sana. Tunakwenda Mbeya, na ikiwapendeza tuongozane na ninyi, twendeni Mbeya. Mbeya ni pazuri, mtaenjoy na mtaona mwamba alitokea wapi, mtaona shule nilizosoma na maisha niliyoishi kule. Zaidi ya miaka 25 niko Dar es Salaam. Twendeni mkaone nilikotoka. Haiwezekani Waigizaji tunatoka vijijini tunakuja kuishika. Alitoka Kanumba Shinyanga akashika hapa. Wanatoka watu huko. Twendeni mkaone tulikotoka, tulifundishwa nini mpaka leo tunafanya vizuri. Nawashukuru sana ndugu zangu.
Sawa, Jimmy, maliza na hili moja. Umeandaa wanasheria, umeona umekosewa, nini unataka Masha afanye?
Wanasheria watajibu hilo, ni la kisheria. Mimi sikusoma kabisa, sina elimu. Wenye elimu watashughulikia hilo. Mungu awabariki sana.